Fedha ya serikali imechezewa. Yaani uhalisia ni kwamba fedha ya serikali imechezewa. Sasa nataka kumjua nani responsible. Wewe bwana, gari ulikuwa unapewa.
Ni mara chache sana kwa sababu kazi za ni mara chache, yani ni mara chache sana kwa sababu kazi za local fundi inahitaji usimamizi very close, sio kwamba unakuja leo unakaa wiki mbili au wiki moja unakuja, kwa sababu kila stage.
Kwa hapo tena anazidi kuonyesha kwamba usimamizi ulikuwa duni, yani kwamba hata wiki mbili mnakaa hamji. Choo hicho wakati kinajengwa, ili kuvuka stage ya kupiga lenta, nondo zimesukwa hapa ili kumwaga zege, si nyinyi ndo mnaokea sasa, endelea.
Sikutoa kile kwa sababu sikupewa nani gari, tulikuwa sina gari.
Mkurugenzi, umesema gari si shida. Au alikuwa ananyimwa gari na afisa elimu? Nijue hapa hapa tuchukue hatua.
Hapana.
Ulishawahi kuomba gari ukakataliwa kuja hapa? Ya kukuleta asubuhi ikakufuata mchana au kafanyaje?
Kuna muda ukifika na gari unafanya inspection unaondoka na gari.
Mara ya mwisho umekuja na gari lini?
Kwa juzi wiki iliyopita.
Wiki iliyopita.
Ndio.
Wakati inapigwa hukuja kuiona.
Mambo mengi ya miezi miwili mitatu hapa.
Hapa wakati umeanza sikuwepo.
Ulikuwa wapi?
Sikuja kufanya inspection. Kwa nilifanya inspection shughuli nyingine za naweza plus na kuna zile kule bado kuna cha.
Kwa ulipofika site hii hii, mbona mimi nimeingilia na mkuu wa mkoa kule mwanzo, si ndio? Si tumeshapita kule jengo la utawala.
Ndio.
Si tumepita madarasani. Si tuko huku vyooni.
Ndio.
Ina maana wewe ulifika ukaishia kule ukaondoka. Ingekuwa nyumba yako wewe hivi ungekubali?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Sasa kwa nini ukubali kwenye fedha ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kwa sababu it's none of your business, you don't care. Wakati ndio mwajiri wako. Shule hii haijakamilika na kwa mazingira haya haiko tayari kupokea wanafunzi. Na fedha ndo kama hivyo, wameshakaribia kumaliza. Kuna vitu vingi ambavyo havipo. Mkurugenzi wa halmashauri na kuelekeza hatua za nidhamu zianze kuchukuliwa haraka kwa hawa watumishi wa hapa, kuanzia injinia huyo, injinia John achukuliwe hatua za kiutumishi za kinidhamu haraka. Hayo mamlaka ni ya kwako na yoyote yule aliyehusika na mradi huu. Lakini vile vile kwa sababu afisa elimu sekondari wa wilaya alitoa taarifa ya kwamba shule hii imekamilika kwa halmashauri, amwagiza katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI kwanza apokee maelezo ya maandishi. Kwa hiyo DO RIO watoe maelezo ya maandishi ya kwa nini wametoa taarifa ya kwamba shule hii imekamilika wakati haijakamilika. Hapa taarifa tulizonazo ofisi ya Rais TAMISEMI ni kwamba hii shule imekamilika kila kitu, lakini mmeona madarasa bado, milango haijafungwa, madawati hayajawekwa madarasani, vyoo havijakamilika, si vya wasichana wala wavulana, insinireta bado, jengo la utawala bado. Sasa Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi, ameleta milioni 603 hapa kwa ajili ya kuweza kutatua changamoto ya watoto kutembea kwenda mbali kwenye elimu sekondari. Ni fedha nyingi sana, ilihitaji usimamizi wa hali ya juu.